Orodha ya Forbes ya marapa 50 bora wa muda wote imewaweka marapa wa kike nane pekee, ikionyesha changamoto ya usawa wa kijinsia kwenye soko la muziki wa hip hop nchini. Nicki Minaj amekuwa nafasi ya nane, anaongoza kundi hili akitambuliwa kwa ushawishi wake mkubwa na uwezo wake. Nani bwana amefanya maajabu. Kwa mujibu wa Forbes, Nicki Minaj ameacha alama isiyofutika tangu albamu yake ya kwanza We Are Pink Friday ambayo ilitoka mwaka 2010 iliyotamba kupitia nyimbo kama Super Bass na Moment for Life. Uwezo wake wa kutumia sauti tofauti tofauti katika ushairi wa haraka na mtindo wa kipekee ambayo imemfanya yeye kuwa mmoja wa wasanii muhimu kwenye historia ya hip hop, licha ya changamoto kama vile kuto kushinda katika tunzo za Grammy. Tunaendelea. Huyu ni mwanadada Nicki Minaj ambaye ametetea tasnia ya mziki wa hip hop. Tunafahamu kwamba mziki wa hip hop ni mziki ambao wasanii wake kwa asilimia kubwa ni wanaume. Hata hapa kwetu Tanzania wanawake wengi wamekuwa wakizingua kwenye hip hop, lakini Nicki Minaj ameweza kufanya maajabu. Una kipi cha kumwambia Nicki Minaj? Hebu tumpe maoni yake, lakini pia usisahau kusubscribe to follow kama Yusko TV.